Sekeseke la vitu vyote tukaanza kuja kusikia kwamba ili kulizima lile wanachama wasiulizie kadi, kama mmebabaishwa hivi mkapelekwa kwenye sakasaka la Damalo.
Bwana, sisi Damalo hatuna shida naye sana. Unajua
Tuzungumzie swala la kadi za wanachama wa Simba, ni kitu gani kimekwamisha?
kadi za wanachama utaratibu unaendelea. Unajua sasa hivi ile ni software na tayari tenda ilishatangazwa.
Lakini muliambiwa tarehe 27 zitatoka rasmi.
Unajua mipango sio matumizi. Unaweza ukaambiwa tarehe 27 lakini ikachelewa kidogo na ukapata wanachama katika mfumo ulio bora. Unaweza ukang'ang'ania kwamba uanze kutoa mapema lakini mifumo yako isikae vizuri ukawa umekosea. Kwa hiyo tuna utaratibu mzuri, tenda imeshakuwa bided na umeitangaza tenda. Tenda tayari watu wameingia kwenye tenda na kampuni imeshapatikana ya kutoa hizo kadi.
Ni wazi tuseme labda kuna mtu anakwamisha ndani mchakato huu usije kwa wakati.
Hapana, pale sasa hivi hakuna mkwamisho wowote. Hatuna mkwamisho wowote, hatuna nini, tunapenda wanachama wawepo, pamoja na kuwa mimi ni mwanachama wa zamani, lakini napenda wanachama wawe wengi.
Ni wazi hapa kati kuna malumbano yameonekana na yameanza kutokea, swala zima la usajili wa Innocent Luemba. Simba kupitia kwa mkurugenzi tunazungumzia ni mwenyekiti wa bodi Clatous Magoli alikuwa amezungumza kwamba Innocent Luemba ni mchezaji ambaye hakusajiliwa na bwana Jeruti, ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba, sio usajili wa Jeruti.
Bwana Crescentius Magori.
Jeruti hajasajili mchezaji Simba,
Iko hivi, mimi nilikuwepo ndani ya mkutano. Jeruti, moja ya mikataba yake amesema kwamba katika miaka 5 kila mwaka atakuwa na mchezaji mmoja ambaye Simba wakimuhitaji atamleta.
ndio huyu Luemba,
Ndio huyo Innocent Luemba.
lakini ambaye Clatous Magoli amemkataa, amesema mchezaji amesajiliwa na Simba sio na nani.
Hata yule ni mchezaji yeyote anayekuja pale, hata mimi Mhagama nikiamua kumleta mchezaji wangu pale, anakuwa ni mchezaji wa Simba Sports Club na sio mchezaji wa James Hilali Mhagama. Sijui unanielewa vizuri.
Lakini sisi tunajua Jeruti ndo alomsajili, ni mali ya Simba, lakini yeye ndo alomsajili
Hapana, sio wa kwake. Yaani mfumo wa Simba, unamwona yule Ayub Raklain, yule aliletwa na mtu tu.
kama ilivyo kwa Elie Mpanzu.
Kaletwa pale na mishahara analipwa na kila kitu kinafanyika. Kwa hiyo wapenzi, sisi tumefungua room, tumefungua milango. Tumeifungua milango ambayo mtu yeyote mwenye mapenzi na Simba Sports Club anaweza akazungumza na klabu akamleta mchezaji, lakini anakuwa si wa kwake.
Kwa nini alete yeye mchezaji? Kwa nini klabu isisajili mchezaji yeye lile fungu lake akalipeleka klabu?
Hata mimi naweza nikapendekeza, nikaona nina mchezaji mzuri, nimemuona mahali, nikampeleka Simba Sports Club.
Kwa nini fungu lako usilipeleke klabuni alafu ukaambia kuna mchezaji kule?
Hapana, nikimuona mzuri, Simba haizuii. Simba iko wazi sana, Simba Sports Club. Kwa hiyo unaweza ukamleta mchezaji, sio kwamba mimi tena nitaanza kusema oh, usicheze vizuri kwa sababu Mo ameniuzi, si usicheze vizuri. Hapana, tukileta mchezaji atalipwa mishahara kama wale wenzake wanavyolipwa. Lakini mimi nitalipa ile transfer fee, nitamuingiza mchezaji, ataingia pale, sinamtaka mimi. Lakini yule mchezaji ni mali ya Simba Sports Club.
Ni wazi Innocent Luemba ni mchezaji wa mali ya Simba, lakini mchezaji ambaye amesajiliwa na Jeruti.
Simba Sports Club. Jayrutty nimekwambia kuna mkataba kati ya Simba na Jayrutty. Kwanza kuleta basi Iliza. Pili, ujenzi wa uwanja. Tatu, aliahidi mchezaji mmoja. Kwa hiyo hii ni moja ya vitu ambavyo anavitekeleza katika ahadi zake.
Kwa hiyo Mo hajengi tena uwanja wa Simba, anajenga Jeruti.
Mo naye alikuwa na mpango wa kujenga tangu awali, kwa sababu Simba sio kwamba hawana kiwanja. Tayari tuna Mo Arena.
Tuamini nani?
Na Mo Arena ina hatua, lakini huyu kasema anajenga. Sisi hata tukiwa na viwanja 200 ni vya kwetu.
Tuamini nani kati ya Mo au Jeruti? Nani atakuwa yuko wakati sahihi kuitumikia Simba kwa ajili ya kujenga uwanja?
Mimi nasema hivi, Simba wanaangalia Manchester United, iangalia Arsenal. Arsenal walikuwa na uwanja zamani unaitwa Highbury. Unaukumbuka ule uwanja. Leo Fly Emirates wameingia na Arsenal kwamba ni ndio wanawajengea uwanja Arsenal. Arsenal wamejengewa na Fly Emirates, ambaye Fly Emirates inawasaidia Real Madrid na vilabu vingi vinasaidiwa na Fly Emirates, ambaye anaweza akajenga uwanja akafanya nini. Hakuna kizuizi hapo. Football lazima ikue kwa namna ya wahisani wa ndani na nje.
Ni wazi bado Simba kuna mgongano ndani wa kimaslahi.
Kule hakuna mgongano wowote. Simba ni moja, Simba nguvu moja, Simba imeshikamana. Mimi unaniambia kwamba Simba anaweza kawa na mgongano, hakuna lolote. Hakuna mgongano wowote wa kimaslahi pale.
Wana Simba wanahitaji kadi, lakini
Kadi watapata. Na mimi kweli nilikuwemo ndani ya huo mkutano, kadi watapata kwa sababu matangazo ya mwisho ya Bwana Mangungu, Murtaza Mangungu alisema kwamba tarehe 27 mwezi wa 3 kadi zinaanza.
Hapa katikati ni matatizo ya kiufundi na mambo ya tendering na nini ndio yanayochelewesha hiyo mambo, michakato.
Baada ya mchakato wa katiba mamlaka yote kurudi kwa Mangungu, lakini tunaona bado muundo unatumika ule ule wa zamani, bado kama haujakoma hivi.
Hapana, Murtaza Mangungu ana nguvu. Kwa nguvu ya Mangungu iliyoongezwa pale ni yeye kuitisha mikutano. Bado ana nguvu kama mwenyekiti upande wa wanachama. Kwa hiyo Mangungu yuko upande wa wanachama na huku mambo ya bodi yanaendelea.
Lakini sio ndo, lakini mwenyekiti wa bodi ndio kila kitu inaonekana.
Hapana, hapana, bodi ni bodi, na hiyo Mangungu yuko ndani ya bodi ujue. Ni kwamba bodi kama inaitwa Murtaza Mangungu naye anakuwa ndani ya bodi kwa mstakabali wa Simba Sports Club, na katika ile katiba nilivyosoma kwamba Mangungu na baadhi ya watu wanaotoka ndani ya klabu ya Simba wapo ndani ya bodi. Sio kwamba bodi inaendeshwa peke yake tofauti na wale wanaotoka upande wa wanachama. Kwa hiyo wanaunganika hawa wanachama, hawa wa bodi wanakaa pamoja kujadili jambo lao. Ni wamoja.
Shukrani sana.
Asante.